News.
Mm.
Tunajua wote sakata alikuwa analipitia msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara Bugatti.
Mm.
Hatima yake leo kamati ya maadili imekuja na majibu. Imemfungia kuto kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa miaka 2. Na pia adhabu hiyo imeambatana na faini ya shilingi milioni 20 anatakiwa ailipe wakati akitumikia adhabu hiyo, ambao hivi vyote vinakwenda kwa pamoja, na adhabu hiyo inaanza leo saa 6 kasoro dakika 7 saizi, Alhamisi ya tarehe 21. Leo ndo adhabu yake inaanza moja kwa moja. Hivi ninavyokuambia, Manara tayari ameshapokea barua yake na hahusishwi. Kamati ya maadili ya shirika la soka, kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF leo limetoa maamuzi kuhusiana na secretariat kufungia kesi katika kamati hiyo dhidi ya afisa habari wa Yanga Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF imemkuta na hatia Haji Sunday Manara na kumfungia miaka 2 kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi na faini ya takriban shilingi milioni 20 kwa makosa ya kumvunjia heshima rais wa TFF Wallace Karia. Haji Manara alipishana kauli na rais wa shirikisho la soka Tanzania kwa mabano TFF Wallace Karia katika eneo la VVIP wakati wa mchezo wa fainali ya kombe la FA kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union. Mwisho wa kunukuu kutoka Millard Ayo. Kwa mujibu wa taarifa hii, maanake adhabu hii anaanza kuitumikia leo, lakini kwa utaratibu wa nchi yetu
Na wewe umekosea kusoma taarifa. Kombe la FA.
ni FA lile. Si Azam Federation Cup lile. Ni FA lile. Ni kombe la FA lile.
Mm.
Finali ambayo ilikuwa yeye na Coast.
Okay.
Kwa taratibu ya nchi yetu, ndani ya siku 21 anao nafasi ya kukata rufaa.
Na okay.
Kuomba rufaa yake ipitiwe tena au tatizo lake lipitiwe tena. Inampa nafasi hiyo ya kukata rufaa. Kwa hiyo endapo kama atakuwa na wanasheria wazuri wakaandaa rufaa yake wakata rufaa, kuna nafasi kubwa ya kupunguziwa adhabu hii. Mimi nimpe pole ndugu yangu, swaiba wangu, kada mwenzangu, kijana mwenzangu kwenye soka la mpira Haji Manara. Hizi ni changamoto tu amepitia, lakini anapopitia changamoto hizi wengine tunaona nafasi ya sisi ya kuomba sasa ridhaa ya kwenda kuwa wasemaji sehemu zingine.
He, makubwa.
Kwa hiyo wewe umeyafurahia haya. Sasa
Ndio maana alikuwa anasoma huo waraka kwa bashasha kabisa.
mpaka alikuwa anakosea.
Siwezi kusema lolote mpaka mwanasheria wangu atakapoamuru,
Kwa hiyo unaposema sasa Mwijaku, ngojea na mimi ndo naongea nawe hapa hapa.
He.
Umetoa breaking news na mimi nachukua breaking news kutoka kwako. Ina maana taarifa hii ya Manara kufungiwa miaka 2 inaleta faraja ndani ya moyo wako na matumaini mapya kwamba lolote linawezekana.
kwa sababu nafasi iko wazi.
Anataka kagombee.
Nafasi inakuwa wazi
Maana kwa mujibu huu nafasi Yanga haiwezi kukaa miaka 2
kumsubiri msemaji.
kumsubiri mtu, haiwezi, kwa sababu Yanga ni taasisi.
Kwa hiyo wewe nafasi hii, yani hukumu hii kwako wewe imeleta matokeo, imeleta matumaini mapya
Siwezi kusema lolote mpaka mwanasheria wangu atakaponipa dira yangu.
atakapokupa dira yako. Vipi kama ukichaguliwa kwamba Mwijaku tunakuomba ukaitwa katika miaka hii miwili?
Nilisema toka awali, Ghalib ana maamuzi ya maisha yangu. Ukiacha mkataba wangu wa clause ambao nilimwambia asiuguse wala asiutohoe, na mbali na familia yangu asiiguse wala asitohoe, sehemu nyingine yote ana mamlaka.
Ana mamlaka. Kwa hiyo kama Gharibu wakikuita na uongozi mzima wa Yanga kwamba kuna nafasi hapa, uko tayari kwenda kusikiliza.
Siwezi, mimi ni nani nimpinge Ghalib? Mwekezaji tajiri, nitakuwa na kauli gani ya kuweza kumpinga? Nice.
Na mwenyewe ulisema akikwambia chochote uko tayari kasoro tu kumuua mamako mzazi.
Kumuoa mama yangu mzazi, kuigusa familia yangu na kuugusa mkataba wangu wa CMG.
Lakini
Nimeongeza kitatu.
Lakini lolote uko tayari.
Lolote niko tayari kwake. Mimi ni nani nikatae?
Kwa hiyo kichwa changu cha habari ninachokiandika hapa kwenye gazeti mchana huu Alhamisi ambayo ndio kinaanza kifungo cha Haji Manara ni kwamba Mwijaku afurahia matokeo ya Mwijaku afurahia hukumu ya Haji Manara.
Ndio. Ndio. Wanasema mlango mmoja ukifungwa Mungu anafungua mwingine. Hii ni pengine riziki na wengine wakapate
Kwa hiyo uko tayari kuitwa Yanga.
muda wowote.
Niliwaambia walikuwa wanamwamini Mwijaku kwenye Simba.